Amen.
Baba, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Kuna kipindi nilikuja nasumbuliwa na tatizo la mirija ya sehemu ya uzazi. Nilikuwa na dawa nyingi sana natembea nazo kwenye mfuko. Lakini baada ya kukimbia na ile siku kuzunguka, nikajikuta niko vizuri kabisa. Na nilipokuja ukaniombea ukaniambia kwamba hizo dawa katupe kabisa. Nikatoka nikasema hizi dawa nikatupe na hii hali ninayopitia. Baba, nilikuwa yani nikiongea ni kawaida. Lakini nilikuwa napitia changamoto ngumu sana. Lakini nikasema acha niende na hili neno. Mpaka nafika nyumbani Mungu ananiambia baba amesema uzitupe. Mbona hizi dawa tumetumia pesa nyingi sana. Akasema Mungu akasema mtu tufanye hivyo alivyofanya baba. Yaani baba, na kila sababu ya kumshukuru Mungu wa mahali hapa. Yaani sikupata zile dalili tena. Juzi tu hapa nilikuwa nasumbuliwa, yani najisikia vibaya, mara pressure. Nilikwenda hospitali wakasema pressure imeshuka sana, ipo 30. Kikawaida mimi kuwa na pressure kushuka 30 ni kitu cha ajabu sana baba. Mpaka madokta wanaitana mara mbili mbili, wanasema mimi mbona kila binti nikimpima majibu anaonipa tofauti na jinsi alivyo. Nikauliza kwani tatizo ni nini? Akamuita dokta mwingine. Wakanipima, anasema mbona pressure inasema 30? Kwa nini wewe una pressure 30? Nikasema hapana, yani sina hiyo hali ya kusema nazidiwa sana. Wakasema basi inabidi uandikiwe drip tatu. Drip tatu wewe. Nikatoka nje nikamwambia mume wangu amesema pressure imeshuka sana, niandikiwe drip tatu. Gharama wakatutajia gharama ilifika kama kwenye 40 na mume wangu akasema mimi nina hela nusu. Nikajikuta tu nikasema turudi nyumbani. Nikasema hii hali sio ya kawaida, turudi nyumbani. Mimi siekewi drip wala sitalala. Mume wangu tulikuwa tuna ubishi ubishi, lakini nikarudi nyumbani baba. Yaani nilikuwa mzima mpaka sasa, na nikaja kupewa, nikarudi tena akaniambia labda tukupime ujauzito baba. Yaani naona Mungu amejibu.
Wakapima ujauzito nini kikatokea? Malizia.
Napima ujauzito baba, nimekuta ina mwezi mmoja na wiki 2.
Amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Huyo ndio Mungu. Wangapi wanamkumbuka huyu dada? Wangapi wanakumbuka mapito yake na mateso yake? Sasa kwa nini Mungu asifanye? Kama Mungu amefanya kwa huyu, pito lake alikuwa jepesi. Mume wake alikuwa anamwambia wewe tasa, wewe una matatizo. Kaandikiwa madawa mengi kabisa anywe. Lakini leo haikuwezekana kupata mimba huyu binti. Haikuwezekana kupata mimba yani. Lakini leo ana mimba. Kwani usimshukuru Mungu? Kwani usipige makofi mengi kwa Bwana Yesu? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote Bwana usilo liweza? Kuna mtu anaimba flat hapo. Tazama, wewe ni Bwana.